Msikilizaji wangu, nakusalimia mara tena jioni ya leo. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Nakusalimia mara tena, naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Ukifika Githurai stage, utaenda stage inaitwa Progressive. Kutoka Progressive utaenda mwendo wa 200 meters just along the main road. Utaona a petrol station called Amicave Petrol Station. Amicave Petrol Station for Githurai, na direct opposite utaona picha yangu na picha ya Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a wa Christian Foundation Fellowship. Utaona picha yangu na picha ya Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a wa Christian Foundation Fellowship. He is my boss, he is my mentor, na hiyo mafuta yake ndio inatembea nayo, na nimeona ikileta ufanisi mkubwa katika huduma letu. Watu wameongezeka mahali pale tangu nianze kuhubiri kwa Biblia Husema. Hiyo mafuta imenenea, imefanya miujiza kadha wa kadha mahali pale. And I thank God so much kwa sababu katika ile mafuta imenifunika, inaleta neema kubwa. Unajua covering ni kitu muhimu sana. Covering ambayo imecover maisha yako, the covering ambayo imecover maisha yako ni ya muhimu sana, kwa sababu inaweza fanya ukwishe au uweze kusonga mbele. Na ikiwa ni mchungaji na una father, a special authority ambayo iko mbele yako, uko na shida kubwa. Kuna wachungaji wengi sana, hata mabishop wako chini yangu, na wale mabishop wamepanuka kwa sababu ile mafuta ya Bishop Harrison Ng'ang'a inawafikia tu, hata ikiwa ni bishop na ako chini yangu. I have like seven bishops ambao ni wa huduma tofauti tofauti wako chini yangu, na wenye biashara wengi wengi, wengine na support kipindi, na ameona Mungu akifanya kazi kubwa. Na wewe ningetaka uwe chini ya mafuta fulani ile ambayo itakusaidia kusonga mbele. Ikiwa ni mchungaji, hakikisha kwamba uko chini ya mafuta, na ile mafuta ambayo uko chini yako unaiheshimu ili uweze kubarikiwa. Mafuta yote ile ambayo unaheshimu, hiyo mafuta inakusaidia kusonga mbele. Hiyo ndio mafuta inafanya, it carries you forward. It opens door for your life. And that's why when Jesus came here, hakuwa anahudumu, alingojea mpaka John alimaliza kazi yake, na immediately John alipokatwa kichwa, Yesu naye akasimama na alisema kwamba whatever I say it was the Father has sent me to say. Kwa hivyo hakuna kitu hata kimoja Yesu aliongea kile baba yake hakuwa amekinena, na akasema kwamba whoever has seen me has seen the Father. So every time unapokuwa na authority ambayo iko juu yako, na ile authority unaiheshimu, ile nguvu ya mchungaji wako ambaye ako juu yako au pastor ako juu yako, hiyo ndio nguvu unatembelea, hiyo ndio mafuta inakupeleka mbele. Ikiwa kuna magari mengi, unapokea magari mengi. Ikiwa kuna washirika wengi, unapokea washirika wengi. Ikiwa kuna pesa, unapokea pesa. Na unapoheshimu ile mafuta, inakuheshimu wewe, inakubariki. Hiyo ndio mafuta. I don't struggle. Mimi ikiwa kuna mapepo inanisumbua mingi kanisani, na I call him, anasema neno hata kwa simu tu na mama kuwa inatendeka. I dedicate today in Jesus name. Have an authority over your life. Kuwa ni mshirika, ukaamua kuwa ni authority yako na utabarikiwa na Mungu sana. Tumeombea watu wengi sana katika runinga hili, wengine hata tujaonana macho kwa macho, lakini mambo inafika kwao. Wengine wako Bungoma, wengine wako Mombasa, wengine wako Taita, wengine wako eneo za Nairobi, wengine wako kule kwetu nyumbani. Na ile mafuta ya Bishop Harrison Ng'ang'a inafikia kwa redio moja kwa moja, na wanapopatana na mimi katika redio wanabarikiwa. Na pia washirika wetu pia wamebarikiwa sana, wamepanuka mipaka, watu wanakuja mahali pale kuwa na mambo mbalimbali, mashida ya aina mbalimbali, lakini Mungu wa mbingu anawabariki. Kwa hivyo jioni leo ningetaka kuambia kwamba ni vyema jiunganishe mafuta fulani ile italeta utofauti katika maishani mwako na utaweza kubarikiwa. Wiki iliyopita nilirudia ujumbe wa the four types of marriages, ndoa aina nne. Nikasema kwamba kuna aina nne za ndoa. Ndoa ya kwanza inaitwa empty marriage. Hii ni ile ndoa watu wanapatana kwa sababu wanafanya kazi pamoja, wanakaa area moja, watoka area moja, au ni anataka kuolewa na mtu ambaye ni wa familia ya mtajiri tajiri, au matajiri wanaoana. Kwa hivyo si per se is not God but the physical appearance, au na mwanamke kwa sababu ni mnono. Kwa hivyo akikoda mambo inakuwa mabaya. The other ndoa niongea kuhusu inaitwa stolen marriage. Stolen marriage ni watu wanapatana pamoja, sema kwamba wacha tukae pamoja tu kama kwamba mambo itakuwa mazuri with the time. It is a trial marriage, na after some time wanazaa watoto na inaweza fanya au kose kufanya. Na kwa hivyo ule anaumia sana mtoto, kwa sababu ule mtoto ameshika katika ile ndoa anakuwa na shida, kwa sababu wakati hiyo ndoa itaharibika, ule mtoto si hayuko kwa baba, hayuko kwa mama. Ndoa ingine ni kama, na it's part of that ndoa ambayo imekuwa ile ya kiusungusungu, watu wanaona ina contract kind of a thing, wanakaa pamoja, wanazaa watoto, wanaachana, alafu wanachangia wale watoto. Saa ingine wiki hii ako na mama, wiki ingine ako na baba. Ndoa kama ile mtoto hajui ako wapi, atakuwa confused kwa sababu mtoto anakaa na mama, lakini baba anakuja kidogo, anamuona, anaondoka, wiki ako na yeye. Na huyo mwanamume anaweza kuwa na watoto bibi kama wanne.
Ambao wamezaa na wao. Kwa hivyo wiki hii ako na watoto wa bibi huyu, wiki ingine ako na watoto bila yule mwingine, na ana wewe kama mama anakuweka kama pahali tujui kama uendelee au sio kuendelea. Mnafungana katika ulimwengu wa kiroho, umefungwa kwa sababu hawezi oleka tena because huyo mwanamke uko na damu yake. Unazaa watoto watano au watatu na uko na wanaume wanne wanachunga wale watoto. Ndoa ya aina hiyo inaleta kwa sababu mzazi wako from both sides hawaja accept the door, hawajaibariki. That is what God is stolen man. Hakuna dowry imeshatolewa, inakuwa very very problematic. The other door inaitwa unfulfilled marriage. Watu wanaona vizuri, after some time wanapoendelea kukaa pamoja, the love becomes very cold. Inakuwa cold kwa sababu ile miaka baada ya kupendana sana, vile wanaendelea kukaa pamoja, kila mtu anaanza kuona weakness ya mtu yule mwingine na anaanza kuvurutana. Mzee anaanza kutoka nje kidogo, mama anaanza kwenda njia zake kidogo, kila mtu anafanya usharati usharati na wanapaa pamoja, wanajifichiana. Yani ni ndoa ambao hakuna mtu anaamini mwingine, na ile ndoa inaleta shida kwa sababu mnaweza letana maugonjwa. Ile ndoa miaka inapoendelea kusonga mbele, upendo wenu endelea kukwisha na kutokuwa hakuna upendo. Dakika mtu mnaachana kiroho, lakini kimwili mko pamoja. Ule mtu hata akikufa una jukumu kubwa, hata mzee akikufa ile, yani hauna uoni kama ni kukubwa, au bibi akufe, kwa sababu you can have an alternative. It's a very bad marriage. It's called an unfulfilled marriage. Kile ulikuwa unatarajia katika ndoa yako haikufanyika. Alafu ndoa nyingine inaitwa fulfilled marriage. Fulfilled marriage ni ndoa watu wanapendana vizuri, wananguru pamoja wakiheshimiana, Roho Mtakatifu ako mahali pale, Mungu ako center kwa hiyo ndoa. Na inasema kwa the book of Psalms, unless the Lord build the city, the watchman will do it in vain. Unless the Lord watches over the city, isipokuwa Mungu ajenge nyumba. Na hiyo ni pale Mungu ako center ya ile ndoa. Jambo lote mnafanya, uko na uzito mzee wako, you feel for your husband, the husband feels for you. Wale watoto mnalea katika njia ya kiungu, na katika ile ndoa inaleta baraka kwenu na kwa watoto wenu. Mungu abariki sana. That was just a recap au message last week. Leo tunataka kuombea kuhusu mafuta ile Mungu anamwagia mtu. Unaposoma kitabu ya John chapter number 15 verse number 16, John chapter number 15 and verse number 16 nasema kwamba you have not chosen me but I have chosen you and have already appointed you and have planted you that you might go and bear fruit and keep bearing, and that your fruit may be lasting, that is, it may remain, abide, so that whatever you ask in the Father in my name, it shall be given unto you. Hiya ni andiko moja katika Biblia, the book of John, liko na uzito mwingi sana, very weighty. Andiko liko na uzito mwingi sana. Na mara mingi wapendwa, wakati unaomba unaona kwamba mambo haiendi vizuri, kuna mambo unafaa kuchunguza ni kwa nini. Mara mingi ya kwamba wakati unakosa kujichunguza katika maishani mwako, hujuangi ni kitu gani ambayo kinafanya usonge mbele, hujui ni kitu gani ambayo kinafanya stagnant, kanisa likose kukua, ukae na magonjwa katika mwilini mwako, unakunywa madawa miaka yako yote, unaona kwamba unafanya kazi, pesa haikai kwa mfuko. Kuna kitu hata kwambia siku ya leo ambayo ni muhimu na ningetaka utege masikio vizuri. Yesu alisema kwamba in the book of John, in the book of Matthew 7:7 alisema kwamba omba na utapewa, tafuta na utaona, na bisha na utafunguliwa. Hiyo statement inakuanga what people take that scripture casually, but it's very weighty. Yesu alisema kwamba kuna aina tatu za maombi mtu anafaa kuomba. Aina ya kwanza ni ile maombi haitaki uzito mwingi sana, haitaki muda mrefu wa kuomba. Ni maombi ambayo unaomba tu, kama sema kwamba uko na mtu wa karibu na wewe, unaweza muomba simu upigie mwenzako. Ni kitu ambacho haihitaji mambo mingi. Au chakula imekuja kwa meza, wakati unaanza kuiombea unasema, Baba bariki chakula ambayo iko mbele yetu, itakaze na wale hawana wabariki Bwana. A simple prayer. Lakini kuna mambo inaweza kuwa inapitia katika maishani mwako, mambo ambayo hauelewi, ambayo inafanya uwe stagnant au shongi mbele, inakamata ndoa lako, inakamata watoto wako, inakamata kanisa lako. Unafanya kutafutilia, kutafuta, seeking ni kutafuta kile kitu ambacho hakionekani kwa urahisi. That's why Jesus saying mtu lazima aombe, and then baada ya kuomba atafutilia, ajitafute ni kitu gani kile kinafanya maisha yangu isiende mbele, ni kitu gani ambacho kinafanya kanisa letu isonge mbele. Ikiwa uko na kanisa na wewe hauna pastor, lile kanisa lako kujiestablish ni ngumu sana. Utakuwa na vita mingi, kwa sababu vita inakuja kwako baada ya kwenda kwa bishop yule ambao ni mkuu wako. Na ikiwa uko na ndoa lakini hujapeleka dowry, uko na ndoa ambao wewe mwenyewe hujaamua vizuri, uko na ndoa lingine pale mbeleni na ukalivunja kwa tena, ile ndoa itakuwa shida, kwa sababu link ya yule mwanamke wa zamani ingali inafanya kazi. Ndio Biblia inasema kwamba utafutilie, utisiki, what is the problem that is eating you. The other thing ni kwamba kuna mafuta Mungu anamwagia mtu, na hapo nataka kuongea siku ya leo, the ending of this message ni kwamba yale mafuta Mungu alikumwagia juu yako usimwage.
Inasema kwamba in the book of John chapter number 15 verse number 15 verse 16 inasema kwamba mimi ndio nikuchagua, baada ya kuchagua nikakupaka mafuta, nikakutilia mafuta, nikakuweka kando, I set you apart, alafu ili uzae matunda na matunda ya kudumu. Hiyo ni kusema kanisa, wakati Mungu amekuchagua, alikuchagua kama mbegu nzuri. Na ndio Yesu akapeana mfano ule mtu alienda kupanda mbegu, na akasema wakati mpanzi alichukua zile mbegu, they are of the same quality, zilikuwa zinafanana. Alipozitupa hivi, kuna zilianguka katika mwiba ikamea, lakini ikachoma, ikadungadungwa, haikuleta mazao kamili. Kuna ingine katika barabarani ikaanguka, alafu ikakula ndege za angani. Ingine ikaanguka katika mwamba ambao hakuwa na udongo wa kutosha, ikaanguka, lakini wakati jua lilitokea ile mbegu ikaweza kukauka. Alafu kuna moja iliyo katika udongo mnono ilizaa mara dufu. Hiyo wewe ndio hiyo mbegu ambayo Yesu alisema kwamba alikuchagua, alafu akakuweka mafuta ili uzae matunda ya kudumu. Kile kinafanya tuzae matunda ya kudumu ni kwa sababu yale mafuta Mungu alikumwagia. I'm not talking about being a pastor or being a church elder. Every believer, mtu yote anakubali Yesu ni Mwokozi, kuna mafuta Mungu anamwagia mtu ya kusaidia wewe ikuondolee aibu. Kuna kitu kinaitwa social lift. Mtu anapookoka, kuna mambo Mungu anaondoa katika maishani mwako ili usije ukaibika, kwa maana unafuata Kristo, watu waone alama za Mungu. Paul alisema kwamba don't disturb because there is a mark of Christ in me. Mark of Christ maanisha kwamba kuna baraka zimekufaa kukufuata wewe. Haukuwa na nyumba, umepata nyumba. Watu wako wamesoma, anza kusoma. Ulikuwa na magonjwa, inafika mwisho. Mambo mengi ambayo ni alama za kuonyesha Kristo ako ndani ya maisha yako. Wakati Kristo amemea, amekuwa ndani mwako, na kuna mambo katika maishani mwako, matunda ya baraka kuonyesha kwamba Kristo ndiye anatawala. Na akasema kwamba wewe nilikuchagua, na baada wewe kuchaguliwa na Bwana akakuwekea mafuta, na hiyo mafuta ndio shetani anapigana naye ikwishe. Na wakati ile mafuta imekwisha, let me tell you, hata ikiwa ni bishop kama mimi, kuna mambo hautaona. Hata ikiwa ni pastor, utaishi maisha ya struggle, kwa sababu yale mafuta ilikuwa ikusaidie uzae matunda ya kudumu kulingana na Yohana 15 mstari wa 16. Hayo mafuta ilimwagika kitambo. Wewe ni kama birika haina kitu. Wewe ni kama chupa haina mafuta. Uko na lebo mahali pale mchungaji, lakini mafuta ilikauka kitambo. Ya ulimwaga kitambo kwa misbehavior, ukawa na hauna discipline katika maishani mwako. Na wakati ile mafuta inamwagika, haijalishi Mungu alikuwa anakupenda kiwango gani, wewe unatupiliwa mbali. Kuna wakati unaweza mwaga ile mafuta na uone shida zako mpaka ukufe. Na hata wakati mafuta itarudiwa tena, utakuwa na alama ya kwamba ulimwaga mafuta ya kwanza, na kwa hivyo hivi ndivyo ulivyokuwa kale ulipoenda duniani. Kuna vitu ulitoka nazo. Tunaona kwamba saa nyingine mtu alikuwa ameokoka akaanguka akapata mimba, akapata mtoto wakati alijiachia katika dhambi, akarudi tena katika wokovu, anasema nitoka nipata mtoto outside wedlock. Ilikuwa mafuta ulimwaga, uliporudi lazima uwe na alama ambao uko nayo kuonyesha kwamba yale mafuta ulimwaga, na kwa hivyo hii ndio alama ya kumwaga mafuta. Hata ukirudia tena watu wataona na watajua kwamba kuna alama umekuwa nayo. Kwa hivyo nataka kusema hivi, kanisa la Bwana siku ya leo, ni vyema kutunza ile mafuta Mungu alikumwagia ndani ya maisha yako. Hiyo mafuta ndio inafanya uzae matunda, alafu italeta baraka katika maishani mwako. Katika jina la Yesu nasema kuanzia leo ujichunguze, uone kwamba ulimwagia mafuta wapi. Ni watu gani uko nao ambao wanafanya umwage mafuta? Ni msaha gani uko naye? Ni watu gani unatembea pamoja na wao? Kwanza mafuta inamwagika katika njia mingi. Unaweza kuwa na msaha watu ambao unajengenyana kila wakati. Unaweza kuwa na msaha wako mbili. Kuna mikakati mingi katika maishani mwako. Unasema kwamba I can't go beyond this level. Yaani huwezi kuzama katika Mungu, huwezi potelea ndani ya Kristo mia kwa mia. Kwa hivyo ile mafuta inakauka, una keep on crying, repenting day by day. Kwa sababu mafuta ilimwagika kitambo, na wakati mafuta ilimwagika, nazo baraka za kudumu zinakatika. Kwa hivyo unakaa katika hali ya kuchanganyikiwa, hali ya kutafuta baraka. Unaambiwa mambo mengi sana ufanye, hata si ya kiungu. Unaona ndoto ambazo si za kweli, ni kwa sababu hata ile ndoto unaota ni za udanganyifu katika maishani mwako. I want to say this brethren, kila mmoja wetu Mungu amechagua kama mbegu zuri, mbegu la kuzaa matunda yale ambayo itaonekana. Kanisa, mapenzi ya Mungu, kanisa lako lipanuke, liwe na watu maelfu, maelfu, mamia. Sorry, ili hata mwenyewe ukihubiri na injili, wale watoto ambao ni wako wanaona kwamba baba anafanya kazi inaonekana, kazi ya kudumu. Lakini kuna wachungaji wengi sana ambapo watoto wao wanachukia Biblia kwa sababu baba hana kitu, ni mikono mitupu. Una struggle like the wandering people, yet kuna mafuta ulimwagiwa ya kufanya uzae matunda. The word of God has been tested 7 times na inaonekana kwamba ni ya kweli. Unapochunga ile mafuta katika maishani mwako, unaondoka kutoka mavumbini. Daudi alisema kwamba Mungu atainua maskini kutoka mavumbini na amketishe pamoja na watu wa falme. Ni yale mafuta Bwana Mungu alikumwagia inafanya hiyo kazi yote. Kitabu ya Isaya akiongea the same scripture katika njia nyingine alisema kwamba wimbo bora, Isaiah chapter number 5 alisema kwamba nitaimbia mpenzi wangu wimbo bora kama mbegu ambayo iliyopandwa katika udongo mzuri. Bwana Mungu akaondoa mawe. Bwana Mungu akaweka mnara mahali pale. Mnara pale Isaya chapter 5 ni Roho Mtakatifu. Na akasema kwamba wakati alikuja kupata matunda, baada ya kupata matunda mazuri alipata matunda mwitu. Verse number 4, Isaiah 5:4 inasema kwamba basi katikatini mwangu na Israeli, hebu mukate kesi mjua kwamba ni kitu gani ambao sikufanya kile kilifanya huyu mtu uzae matunda mazuri. Kuna wakati Mungu anakubariki, anauliza kwamba ni kitu gani kujafanyia wewe. Baada ya kubarikiwa zaidi kunipenda sana, vile naendelea kukubariki nawe unaendelea ukipotoka, unaendelea ukipungukiwa. Naye Biblia inasema kwamba Mungu akasema hivi, nitaondoa ua, I'll remove the fence that surrounding that farm. Alafu achilie wanyama waingie ndani waikule na waikanyange. Kuna wakati Mungu anachinyanga katika maisha ya mtu uovu ukuje kwako, na anasimamia ule uovu ukuje, anaondoa ua, anasema uovu ingieni kwa mtu fulani, kwa sababu ile mafuta ni Mungu alikumwagia na ikakusaidia. Wakati ubarikiwa ulisahau. Ndio Mungu akaambia Israeli, wakati ampatia chakula mkule na msibe, msije mkasahau kule ambao nimemtoa. Mara mingi wapenda, tunasahau kule Mungu ametutoa, tunasahau kule Mungu ametoa maisha yetu. Kuna wakati na mimi mwenyewe nilibarikiwa na Mungu sana 1996 nikabarikiwa na Mungu, nikapata magari matatu, nikawa na maisha mazuri, nikasahau baada ya kwenda kanisani kuambia Mungu ni asante. Nilikuwa naenda nyumbani kila wakati na kujionyesha kwa mama, gari ya kwanza wiki hii, gari ya pili nyingine, nikawa nimepungukiwa. Naye Bwana akatoa hilo mali yote yote nilikuwa nayo, nikaanza kutembea miguu. It took 7 years for me to get back that grace. I want to tell you, I suffered, my children suffered, mtoto wangu akaumia kwa sababu yale mafuta sikuweza kuichunga vizuri. Nilikuwa na utoto wa kiroho. Na after 7 years ndio neema Mungu ikakuja, lakini everybody aliumia, watoto wakaumia, mama akaumia, nikaumia, kanisa likaumia. Ni kwa sababu sikuchunga yale mafuta kwa njia ambayo vinavyofaa, na kwa hivyo nikawa nimepungukiwa, aibu ikanipata kubwa. Mtu alikuwa anaenda magari kila wakati, mtu alikuwa anatembea na ndege Kenya mzima, outside this world, nikawa natembea hivi hivi kwa sababu sikuchunga mafuta. I want to tell you today, unapochunga mafuta, unapokosa kuchunga male mafuta, inaleta aibu katika maishani mwako. Baada ndio Mungu anibariki tena. Na sasa inakumbuka, unajua Mungu anapokutoa kwa shika shimo, in the book of Psalms chapter number 9, chapter number 40 inasema kwamba Daudi alimulilia Bwana akamtoa katika shimo la uharibifu, akasimamisha miguu katika mwamba na hakuteleza tena. Mungu akikutoa katika shimo fulani, akupeleki mbali, anakusimamia karibu na shimo ile ambao alikutoa, ili ukicheza ukiteleza utakuwa katika shimo tena. Akusimamishi mbali sana hiyo shimo ambao alikutoa, anakusimamia karibu karibu hapo na hiyo shimo. Hata Yesu Kristo alipofufuka, yeye mwenyewe hakukaa mbali na ile shamba, alikaa karibu na kaburi. Hapo ndio alionekana Mary. Na ile shimo Mungu alikutoa haukwangi mbali. That's why unapocheza kidogo utajikuta tena katika hiyo shimo. Nataka kusema kwamba ningetaka tuchunge mafuta yale Mungu ametumwagia katika maishani mwetu ili tuweze kusonga mbele. Usiwe unatembea na miguu kama mifugo. Ulikuwa umebarikiwa, sasa umekuwa careless, reckless person. Mafuta ikaondoka, sasa unaendelea kuumia. Itachukua muda mrefu ya kubarikiwa tena. Mtu alikuwa anaitwa Samson, alikuwa amemwagiwa mafuta mengi. Unaposoma kitabu ya Judges chapter 15 all the way to chapter 16, utaona Samson alimwagiwa mafuta na Mungu. Alikuwa amewekwa kando na Mungu kabla ya kuzaliwa kwake. Babake Manoa akaambiwa kwamba wewe mtoto umezaa, umengojea Mungu kwa muda mrefu, over 20 years, mtoto amezaliwa. Huyu mtoto atakuwa a Nazarite, hatanyolewa nywele, atakuwa mvinyo. Na wakati alizaliwa Samson alipokuwa mtu wa kuelewa na mambo, mama akamuita na babake akamuita, akamwambia kwamba wewe, you are a special kid. I want to tell you people of God, wewe ni mtu special, you are a special person. Mungu alisema kwamba hatakuita mtumishi tena, bali atakuita mtoto wake. Na Samson mwenyewe wakati alianza kazi, alipokuwa anachunga mafuta, angeita mkutano wa mabweha, anasema bweha bweha, wanakuja bweha 300 na wanasikia sauti yake, anaunganisha mkia kwa mkia, anawapatia amri, wanachoma ngano wa Filisti. Lakini this man hakuchunga yale mafuta ilikuwa ndani ya maisha yake, na akachukua kahaba alikuwa anaitwa Delilah. Na wakati alikosa kuchukua mafuta, kuchunga yale mafuta, ule kahaba akamsukuma siku baada ya siku, mwaka baada ya mwaka, mpaka akasema, akaambia kahaba pahali nguvu zake siko. In the book of Judges 16 and verse 17 aliambia kahaba, unikinikata nywele, kwa maana alikuwa amemdanganya mara mingi. Anakuambia kwamba nikufunga na kamba hivi, nguvu zinakwisha. Alafu anasema Kristo akuje, alafu anakata ile minyororo. Lakini huyu kahaba aliinsist, kuna pepo imefuata maisha yako, kuna mapepo inafuata maisha yako ya pornography, mapepo ya kufanya mambo chafu, mapepo ya Ya kiuchawi uchawi, mapepo ambayo si mazuri, udanganyifu. Huyo ni Delilah anasukuma maisha yako ili wewe uwe mtu useless na mafuta ikunywe ikwishe. Na kwa hivyo Delilah, Biblia inasema kwamba akafuata Samson mpaka akamwambia ukweli wa maneno, akamwambia kwamba nguvu yangu kwa juu ya nywele zangu. Na immediately aliposema hivyo, ile nywele ikakatwa. Na wakati ile nywele ilikatwa, maandiko inasema kwamba Samson akasema kwamba ukikata nywele hii yangu nitakuwa mtu wa kawaida. Let me tell you, brethren, Mungu hakuita wewe mtu wa kawaida. Yale mafuta Mungu alimwaga katika maishani mwako, it's to make you extraordinary person, a unique person. You are such a unique man. The Bible says we are created in the image and the likeness of God. Another scripture, the book of sema kwamba we are wonderfully and fearfully made by God. You are unique people. Lakini Samson wakati aliapiana siri ya maisha yake, The Judges chapter 16 verse 17 anasema kwamba alikatwa nywele akawa mtu wa kawaida. Na kuanzia mahali pale aibu ikampata, akang'olewa macho, akaanza kuchekelewa. Mtu alikuwa ameinua Israeli, mtu alikuwa anapigania Israeli, akang'olewa macho kwa mtu wa kawaida, aibu kubwa ikampata. Lakini siku moja unaposoma hapo chini, nywele yake ikamea tena. I pray in Jesus name, wewe umemwaga mafuta yako, ile ilikuwa inakuletea baraka, ilikuwa inakutetea, ilikuwa inafanya mtu asiye wa kawaida. Hiyo mafuta ilimwagika, Mungu airejeshe tu, kama vile alifanya nywele ya Samson grow mara tena. Biblia inasema kwamba nywele ya Samson ikagrow tena, na yule mtu alikuwa anamuongoza akaambiwa na Samson, hebu mikono yangu ikamate pale kuna pillars. Na hiyo siku ambao Samson nywele yake alitambua kwamba imegrow, aliua watu wengi sana, but he prayed a foolish prayer. Alisema kwamba Mungu, naomba leo nikufe na hawa watu wote. I want to tell you this morning, this tonight, nataka kuambia kwamba usiombe maombi ya foolish prayer. Mungu alipatia mara nyingine mafuta yako ikirudi tena, usimwage tena, uichunge kabisa. Kama vile nimechunga yangu, nimeona ukuu wa Mungu. Uchunge hii mafuta mara tena na utaenda mbali tena. Bwana atakurejeshea neema yake tena katika jina la Yesu. Biblia inasema kwamba Samson aling'olewa macho, nywele ikamea, lakini hata angeendelea kuishi, isipokuwa ni vile aliomba mambo ya kiujinga, akasema nataka kukufa na watu wote. Ingekuwa na alama ya kwamba yeye alitoka ile mafuta alimwaga, lakini arudi tena. Unapomwaga mafuta yale Mungu amekumwagia, lazima kutakuwa na alama ya kuonyesha kwamba ulimwaga. I want to tell you people of God this morning as I come to the end of my message, ya kwamba kuna muhimu wa kuchunga yale mafuta ili iweze kukutetea. Unapochunga yale mafuta katika maishani mwako, inakuletea mambo mengi, inakuinua, unakuwa mtu unique. Samson alisema kwamba nywele ikakatika nitakuwa mtu asiye wa kawaida. I will become an ordinary person. Kuna very, very many people, you are a great opportunity, lakini today you are an ordinary person. Kwa maana yale mafuta ambayo ilikuwa inafanya uzae vizuri, mbegu za kudumu ulimwaga, na sasa hivi aibu inakupata, umeanza unafanya watu wako waumie, inafanya wale watu wanakujua waumie, kanisa liumie kwa sababu ulimwaga mafuta. Ni mapenzi ya kwamba ile mafuta tuichunge Bwana ili Mungu atubariki. Biblia inasema kwamba Yesu alipokuwa hapa duniani, ile siku alikufa, in the book of Matthew chapter number 27 verse 50 verse all the verse 57, inasema kwamba Yesu wakati nafsi yake na mwili ziliachana, ile hekalu ilikatika na kuwili, na watu wakaanza kuona directly the Holy of Holies. Unapokuwa na yale mafuta, pasia zote zinafunikanga maisha yako, zinakwisha. Hii ni wiki ya Easter, naomba kwamba pasia itoke juu ya maisha yako, uone vizuri, na kaburi ambayo imekamata baraka zako ifunguke. Biblia inasema kwamba pasia ilikatika na kaburi zikafunguka, wale walikuwa wamekufa wakafufuka. Kuna makaburi kukamata baraka zetu. Naomba kaburi zile zimekamata baraka zako zifunguke in the mighty name of the Father, na kile ambacho kilikuwa chako Bwana Mungu akupe katika Yesu Kristo. Nasema pasia ikatike, ile ilikuwa imekuwa kizuizi, uweze kuenda kwa Mungu moja kwa moja. You present your case, uambie Mungu, umwambie hoja zako zito kwa Bwana, matendo mazuri umefanya Bwana aweze kukumbuka. Naomba siku ya leo ungekuwa ulikuwa mtu wa kawaida, anza kuomba tena mafuta irudi tena. Na kile kinafanya mafuta irudi tena ni kuomba kwa bidii. Unaomba tena kwa bidii, unaomba maombi ya repentance mpaka unasikia kwamba Mungu amerejesha neema yake tena, na kuanzia hapo utakuwa mtu tofauti in the mighty name of Jesus. The message of today, usikubali Mungu umwage mafuta, Mungu aachilie ile ule mfuringo ulikuwa umekuzunguka, uanze kuwa mtu ordinary. Unapokuwa mtu ordinary, let me tell you, mambo itakuwa mabaya sana. Biblia inasema kwamba Isaiah 5 and verse number 1 to verse number 10, verse number 7 inasema kwamba Mungu akafungulia, akapanda mmea mzuri. Yesu ako ndani ya maisha yako, amekumwagia mafuta. Wewe ni mmea wa ajabu. You can give, Unaweza zaa matunda mazuri ya kiajabu in the mighty name of Jesus Christ heaven. Usikubali mnara ambao ni Roho Mtakatifu umukwase kila wakati. The Bible, the book of Thessalonians first 5:21 inasema kwamba usikasise roho. Unapokasisa Mtakatifu anaondoka, unabaki bila mafuta na matunda ulikuwa umezaa inakatika. Safari ya muda kidogo inachukua miaka mingi. Maandiko inasema kwamba in the book of Deuteronomy, safari ya siku 11 ilichukua Waisraeli miaka 40 wakati mwalimwaga mafuta na mwangaza Mungu kaondokea. Naomba in Jesus ni mwangaza wa Kristo uwe juu ya maisha yako. Ina mafuta unapoidumisha utazaa matunda ya kiajabu na Mungu atakubariki sana. Mimi naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries Githurai 45. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Tuko pale Githurai 45. Ukifika Githurai Progressive Stage, utaenda mwendo wa 200 meters, you can call my number. I can come, you can see me, I can talk to you every Monday, Tuesday, Wednesday and Friday. I'm in the office from 8 to all the way to 1. You can call me. Tuko na Sunday service from 8 or from 7 all the way to 1. Ukija mahali pale tupata kubarikiwa na Mungu atakubariki. Unaweza tuma mchango wako kwa njia kwa hii namba 0722603678 na tutasaidia kumbili na wewe na utapata kubarikiwa. Pia when you write a message, write a short message, I'll make sure I will turn back to you and the Lord God will bless you. Nasema kuanzia leo mafuta irudi na uzae matunda ya kudumu kuanzia leo, ili wewe na jamii lako msiumie tena. Niliumia wakati mafuta ilimwagika, nikaibika, lakini Bwana Mungu akanirejeshea tena. And we thank God because the church is great and moving forward. God bless you. Bye bye. See you next time. Amen. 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 God bless you so much. Kwa heri, tuonane Monday next week. In Jesus' name. Amen and amen.